Kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Hili ndio somo letu tulilo nalo. Katika somo letu, andiko letu la msingi ambalo limebeba hili somo ni kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 16. Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 16. Nitasoma. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yako, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyewafundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzimu. Vivyo hivyo wewe naye unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Haleluya, kanisa la Mungu.
Amina.
Somo letu kumbuka, linaitwa kujitoa kwenye kiti cha enzi cha shetani kilichofunga maisha yako. Tuombe. E Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama Mungu, ni wakati mwingine tena tunaoenda kuanza kujifunza neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uachilie roho ya ualimu mahali hapa, ili katika kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo, kila mtoto wako apate mafuta ndani yake ya kumsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu tuseme amen. Andiko letu la msingi ni Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 16. Katika hili neno tunaona Yohane mtume baada ya Yesu kupaa alipata mafunuo, na yale mafunuo aliyoyapata alisemeshwa juu ya makanisa saba, na kanisa lile la pili alilosemeshwa ujumbe juu yake lilikuwa ni kanisa la Pergamo. Ili kanisa la Pergamo, Biblia inasema ilikuwa ni kanisa la watu ambao wameishika imani, wanasali vizuri, wana hofu ya Mungu na wameishika imani. Unajua kuna utofauti kati ya kusali na kuishika imani, ni vitu viwili tofauti. Kuishika imani ni ule Ukristo unaohusisha imani na matendo. Ni sawa na ambapo Wakarismatiki huwa wanaonekana ni watu waliozama rohoni. Ina maana hili kanisa la Pergamo ni aina ya watu ambao walikuwa wamezama rohoni kama Wakarismatiki, ila walikuwa na udhaifu mmoja, na udhaifu wao Biblia inasema wameketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Huo ndio ulikuwa udhaifu wao. Licha ya kwamba wanasali sana, wana hofu ya Mungu, wanafunga na kuomba, ila walikuwa wamekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Naomba tuelewane vizuri hapa, watu wa Mungu. Kusali sana, kuomba muda mrefu sio kigezo cha maisha yako kutokuketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unaweza ukawa unasali sana, unafunga sana, hata kufunga kavu 3, 7, it is okay. Kama Wapergamo, Biblia inasema walikuwa wameishika imani. Unaweza ukawa unakuja kanisani kila siku, unahudhuria fellowship kila siku, unatoa kila aina ya sadaka, lakini bado maisha yako yakawa yamekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Angalia kitu kingine muhimu sana kwenye hili neno. Biblia inasema miongoni mwenu mwao kuna mtu anaitwa Antipa. Antipa, shahidi, Mungu anamuita shahidi wangu mwaminifu, ambaye huyu Antipa aliuawa pale kwenye kile kiti cha shetani. Tuelewane vizuri. Antipa Mungu anamuita shahidi wake mwaminifu, ila aliuawa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa kitu kingine cha kuzingatia, upako ulionao hauwezi kukuzuia kukaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Upako ulionao hauwezi kukuzuia kukaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa wale ambao yuamkini hawafahamu maana ya upako, upako ni mafuta maalum ya Roho Mtakatifu yanayomwezesha muhudumu kumtumikia Mungu. Kwa mfano, anayeimba ina maana ana mafuta ya uimbaji, nguvu ya Mungu inayomwezesha kuimba na watu wanapokea. Kwa lugha ngumu ndo tunaita upako. Anayehubiri pia, mpaka unasikia amehubiri, unaguswa na kile alichohubiri, unasikia nguvu za Mungu juu ya kile alichohubiri, anakuombea, unasikia kufunguliwa. Ina maana ni mafuta maalum yaliyoko ndani yake ndiyo ambayo yanaitwa upako. Sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Antipa. Huyu Antipa ndani yake alikuwa ana upako, ana mafuta ya nguvu za Mungu. Naogopa sana mtu ambaye Mungu anamuita mwaminifu, kwa sababu huyu Antipa hakuitwa na wanakikundi wenzake yeye ni mwaminifu, aliitwa na Mungu, ila aliuawa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Tangu nimeanza huduma nimesikia mengi. Nakumbuka jimbo fulani, siwezi kulitaja, kuna mhudumu mwenzetu mmoja aliendaga kufanya huduma mkoa fulani akafa, na baadhi ya viongozi wakasema kilichomuua yule mhudumu alienda kuingilia ngome za watu. Unanielewa? Ameenda kuingilia ngome za watu akafa, na ni mhudumu wa kiroho. Ni vitu vigumu hivi, lakini vipo kwenye huduma. Lakini pia ninafahamu mama mmoja pia niliwahi sikia shuhuda yake, ni moja ya wahubiri wa charismatic jimbo fulani, waliitwaga eneo fulani linaitwa Gambush, sijui liko mkoa gani huko, Tabora kama sikosei, maeneo ya huko inaitwa Gambush kama sikosei. Anasema wakaenda maeneo ya ndani ndani kwenye hilo eneo, walikuwa wahudumu watatu. Kitendo cha wao kufika tu kwenye lile eneo, wahudumu wawili wakaacha kuona, macho yao pale pale yakaacha kuona. Anasema wakaomba wapewe chumba maalum kwa ajili ya kuomba. Wakaingia kwenye kile chumba. Anasema waliomba siku tatu bila kupumzika, wanaomba tu na hawasikii kuacha kuomba. Na walienda huduma ya wiki moja. Zile siku tatu zilipoisha, ndipo wale wahudumu wenzake wawili wakaanza kuona. Kwa wakatumia siku 4 kufanya huduma, 3 kujifungua wao wenyewe. Na wakakaa kumuuliza Mungu, kwa nini hii hali imetukuta? Mungu akawasemesha, hii ngome mlioingia ndipo palipo na madhabahu ya huu mkoa iliyofunga watu wa eneo hili wasinipende, wampende shetani. Kwa hiyo walipoenda kufanya huduma, ndio pale pale palipo na kiti cha enzi cha shetani. Hii kama tunaelewa. Sasa unaweza ukajiuliza, mhudumu ameenda, ndani yake amebeba nguvu za Mungu, lakini kwa nini anafika kwenye eneo lenye uwepo wa shetani anazidiwa nguvu na ule uwepo wa shetani? Ujue katika uchanga wa kiroho, watu waga wanadhani kwa Sababu ana jina la Yesu, basi kila eneo akilitaja litamsaidia. Lakini ukweli ni kwamba jina la Yesu lina nguvu, ila linafanya kazi kikanuni. Jina la Yesu lina nguvu, ila linafanya kazi kikanuni. Si kila eneo nikiita Yesu litakuja litanisaidia. Litanisaidia pale palipo na kanuni inayoruhusu nisaidiwe. Nikupeleke pembeni kidogo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, chukua ule mstari wa kwanza na wa pili peke yake, utaona Kumbukumbu la Torati 28, chukua mstari wa kwanza na wa pili peke yake, utaona kitu cha ajabu sana. Mungu anasema kwa habari ya kuwabariki watu ambao watamtii na kusikiliza neno lake. Ukisoma ile mistari kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, utaona zimemiminwa pale baraka tofauti tofauti. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kwa ni rahisi kila mtu akisoma ile mistari, kila mpendwa kujitabiria kubarikiwa na kuwatabiria watu wengine kubarikiwa. Ni rahisi sana, ila ukirudi mstari wa kwanza na wa pili unagundua ili ile baraka iliyoandikwa kuanzia mstari wa 3 na kuendelea ikupate, lazima uwe umetii na umesikia alichokisema Mungu. Tunaelewana vizuri, kanisa la Mungu? Kwa hiyo ile kusema tabarikiwa mjini, ile mimi kusimama hapa nikaomba nikasema pokea kubarikiwa mjini, ukasema amen, sio kigezo cha wewe kubarikiwa kweli. Kanuni itatafuta, je, unatii na kusikiliza anachosema Mungu? Kwa nini nimekuleta huku? Nimekuleta huku ili kukusaidia upate uelewa fulani kwamba ufalme wa Mungu unafanya kazi kikanuni. Angalia mfano mwingine upo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema kuna mahala Paulo alienda kuhubiri, akatoa pepo. Kuna watu wakawa wamekaa pembeni, na wale watu walikuwa ni wacheza kamari. Wao wamezoea kufanya vitu kwa uganga. Kwa lugha ya dunia leo tungewaita wana mazingaombwe. Walikuwa wamekaa pembeni namna hii, wakamwangalia Paulo, amekemea pepo la kwanza, amekemea pepo la pili, na watu wamefunguliwa kutokana na kile kitu Paulo alikuwa amekifanya. Paulo alivyoondoka, angalia kilichotokea. Wale watu wakaenda na wao kutafuta watu wengine wenye mapepo. Najaribu kufikiria iwamkini Paulo hakuhudumia watu wote siku hiyo, wako waliobaki. Kwa wakawakusanya wale waliobaki, njoni hapa. Wakaenda wakaanza kuwahudumia. Angalia walipoanza kuwahudumia, wanasema hivi: kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Pepo alitoki. Mara ya pili tena, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, toka. Pepo likaongea likawaambia, Paulo, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, na nyie ni wakina nani? Hilo ni swali la kikanuni. Maana yake ni nini? Ni kwamba kanuni ya ulimwengu wa roho, Paulo anaruhusiwa kutumia jina la Yesu kutukemea na tunaondoka. Ndio maana ya neno Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua. Lakini tukitazama kwenye kanuni, nyie hatuwaoni kama mna uhalali wa kulitumia hili jina la Yesu kutukemea, hatutoki. Walivyoendelea kulazimisha, Biblia inasema walichapwa fimbo na walikimbia wakiwa uchi wa mnyama. Ndivyo Biblia ilivyosema. Hapa ndio utaelewa kwa nini mhudumu anapoenda kuingia ngome anaweza akapigwa kama asipotembea kwenye kanuni. Kwa kiti cha enzi cha shetani tunachokiongelea wapendwa, ni ngome ya shetani iliyo imara. Kwa lugha ya kukukera, kiti cha enzi cha shetani ni ngome ya shetani iliyo imara, sio dhaifu. Kiti cha enzi cha shetani ni ngome ya shetani iliyo imara na sio dhaifu. Shetani ana ngome mbili, ana ngome dhaifu na ana ngome imara. Ngome dhaifu ndo yale mapepo tuliyozoea kuyaonea. Ukiimba tu yanaanguka, ukiomba tu yanakimbia kimbia huko ndani. Ngome imara ya shetani huwa hailipuki, hata ukiomba huwa hailipuki, ila huwa inaenda tu ikitenda kazi kimya kimya na watu wakiona madhara yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hili somo ni somo fulani ambalo unahitaji kunisikiliza kwa umakini sana mpendwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mahala fulani tulikuwaga tuna kikundi cha maombi, na pale katikati yetu kwenye kile kikundi palikuwa pana mtu kwa ajili ya kutukwamisha. Ni kikundi cha maombi, ila katikati ya kikundi palikuwa pana mtu maalum kwa ajili ya kutukwamisha. Na angalia kilichokuwepo kwenye kile kikundi. Tulikuwa tunaimba na tunaomba na kujifunza neno, na yule dada naye alikuwa anaimba na kuomba pamoja na sisi, ila ndani yake alikuwa ana ngome imara ya shetani. Kwa tulikuwa tukiomba, tukianza huduma, na mimi ndio nilikuwa mratibu pale. Tukianza huduma watu wanafumuka kweli, wanaanguka, ila yule dada yuko mbele kwenye praise anaimbisha. Unaelewa anachosema? Anaimbisha, wenzake wenye ngome dhaifu kule chini wanaangushwa chini, yeye yuko mbele kwenye praise anaimbisha. Tulipokuja kumjua kwamba yule dada ni agent, ndani yake ana kiti cha enzi cha shetani, ni siku ambayo alimfuata mmoja ya viongozi kutaka kumwangusha kingono, na yule kaka alipomkatalia akatamka maneno waziwazi ya kujidhihirisha yeye ni nani. Kila mtu akabaki anashangaa. Na baada ya pale ndo watu wakaanza kupata majibu. Ndiyo maana tukikaaga tukisema tuanze kuomba maombi mazito, anaenda uwani, anarudi, tumemaliza. Lakini siku zote tulikuwa tupo hatujui. Akienda unafikiri ni ile ya kawaida ya mtu ameenda amerudi. Unaelewa ninachosema? Vuta picha, tumeenda naye mafungo mengi, tumekesha naye, tumefanya naye huduma, na kuna wakati alikuwa kama ushers akibeba mapepo, ila ndani yake ana ngome na hatujui kama ana ngome. Na ndio maana nikakwambia hivi, kiti cha enzi cha shetani ni ngome imara, sio dhaifu. Haionekani kirahisi kwamba nikiomba itafumuka, ila iko ndani, inafanya kazi kimya kimya, kimya kimya. Na hata kwenye vikundi vya sala tuna watu wana viti wanatumaliza na sisi hatujui. Wakati mwingine tunajiuliza kundi halikui, linaenda mbele linarudi nyuma, kumbe kuna mtu amekaa yuko kwa ajili ya kututafuna, anatutafuna tu. Na wakati mwingine ndiye anayetoa na hoja, jamani, tuombe kwa ajili ya kundi, viongozi ongezeni uhamasishaji. Unaelewa shetani alivyo mnafiki. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Kwani umesahau habari za Yuda Iskarioti? Umesahau Yuda alikuwa na kiti cha shetani. Yuda Iskarioti alikuwa na kiti cha enzi cha shetani, lakini alikuwa yuko kwenye huduma ya Yesu. Alikuwa yuko kwenye huduma ya Yesu, na ndiye alikuwa mweka hazina wa huduma ya Yesu, Yuda Iskarioti. Au umesahau? Biblia inasema ndiye alikuwa akishika mkoba wa Yesu na kuviiba vilivyotiwa humo, maana yeye ni mwizi. Sasa Yesu mwana wa Mungu alidanganyika, akampa uweka hazina mtu mwenye kiti cha enzi cha shetani. Wewe ni nani usidanganyike?
Kaanda rabo shaka. Mafundisho haya ni magumu kidogo, lakini Mungu atusaidie kuelewa. Pointi yangu ni nini? Si kwamba Yesu alikuwa mdhaifu. Aliruhusu ili sisi wa leo tujifunze. Tunaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine tumewapa wakina Yuda. Vuta picha, ni kundi la sala, afu Yuda ndo mratibu. Ni kundi la sala, Yuda ndio mratibu. Samahani, simaanishi viongozi ni wakina Yuda. Niko darasani nafundisha. Tunaelewana vizuri? Niko darasani. Vuta picha, umeolewa huko kwenye ndoa, hapo mume wako ndo Yuda. Utakuwa kiroho hapo? Ndio ile unaenda wapi? Kwenye fellowship kufanya nini? Hebu kaa hapo. Vuta picha, umeajiriwa kwenye ofisi, bosi ni Yuda, ana kiti cha enzi cha shetani. Niambie, ndio unasikia mtu anakuambia tangu nimeanza hii kazi kwa kweli vita mwanzo mwisho, hawataki nisali, hawataki nifanye nini. Kwa nini? Utasalije na bosi wako ni Yuda? Mungu atusaidie kuelewa. Nimekupeleka kote huku, maana yangu ni kutaka kukuonyesha kwamba unaposikia kiti cha enzi cha shetani, akili yako isifikirie vita ya kiroho ndogo, uifikirie vita iliyokuwa ngome ngumu ambayo usipokuwa na Roho Mtakatifu hatua kwa hatua hutoishinda. Utasikia, utaishia kujifunza na bado itaendelea kukupiga. Na ndiyo maana unahitaji kuwa na utulivu wa kutosha ili uzielewe hizi kanuni za kiroho. Wacha muda huu tuangalie maana ya Mkristo kuketi kwenye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake nini? Maana ya Mkristo kukaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Maana ya Mkristo kukaa kwenye kiti cha enzi cha shetani ni kitendo cha kuishi maisha ya Ukristo na kumtumikia Mungu. Ni kitendo cha kuishi maisha ya Ukristo na kumtumikia Mungu ingali ndani yako bado upo kwenye utawala wa miungu mingine. Ni kitendo cha kuishi maisha ya Ukristo na ukimtumikia Mungu ingali ndani yako bado upo kwenye utawala wa miungu mingine. Inaweza ikawa inakumiliki au inakutumikisha na kukutesa. Inaweza ikawa inakumiliki au inakutumikisha na kukutesa. Kwa hiyo tunapomwongelea Mkristo ambaye ameshikwa na kiti cha enzi cha shetani, ni aina ya Mkristo ambaye anaweza akawa anamtumikia Mungu na ndani yake bado yuko chini ya utawala wa miungu mingine, na ile miungu inakuwa bado ina uhalali wa kukumiliki, inakumiliki, inakutumikisha na inakutesa. Kukumiliki maana yake ni kwamba unaishi kwa kauli yake na sio kauli yako. Kukutumikisha ni kwamba unafanya vile inavyotaka miungu ufanye na sio Mungu aliye hai anavyotaka ufanye. Kukutesa maana yake ni kwamba inakuinulia vita na mashambulizi mbalimbali. Unajua, sio kila majaribu yanatoka kwa Mungu. Majaribu mengine yanatoka kwa shetani. Na ndiyo maana kwenye sala ya Baba yetu kuna kajieneo. Hebu tusali ile sala, afu kuna mara atawaambia. Kuna mara nikiwaambia stop, mta stop. Tuanze. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, Tutulie hapo hapo. Usitutie katika vishawishi. Ukienda kwenye lugha ile ya Biblia utaona anakwambia usitutie majaribuni. Kwenye Kiswahili kingine. Kiswahili kingine tena cha Biblia anasema usitutie katika vishawishi. Kwa hiyo kututia kwenye vishawishi, kututia kwenye majaribu yako ya Mungu na yako ya shetani. Kwenye hii sala tunaposema usitutie katika vishawishi, kwa lugha nyingine ni sawa na kusema usituingize. Ina maana tunaongelea vile vita vinavyotoka kwenye kiti cha enzi cha shetani. Si kama tunaelewana kanisa la Mungu? Na ndio maana nikakwambia kuna mateso ambao watu wanateseka, na hawateseki kwamba Mungu anawatesa, ila wanateseka kwa sababu shetani anawatesa. Na ndio maana wakati mwingine mtu mimi anapokuja kwangu kutaka huduma, ninapenda kufuatilia, ninapenda kutafiti haya mateso aliyonieleza yanatoka upande gani, kwa Mungu au kwa shetani. Na mimi huwa namueleza mtu ukweli kwamba hichi ulichokisema ni vita, hii sio vita ya Mungu kama ile ya Ayubu. Ya ile vita aliyokuwa nayo Ayubu ilikuwa ni vita ambayo Mungu ndiye alikuwa anampiga vita, lakini iko vita ya shetani ameingia kazini kukutesa kwa sababu wewe anakumiliki na anakutumikisha. Kwa mtu anayekuwa kwenye kiti cha enzi cha shetani anakuwa anamilikiwa, anatumikishwa na anateswa. Lakini jambo jingine muhimu, kiti cha enzi cha shetani ni roho, sio mwili. Kiti cha enzi cha shetani ni roho na sio mwili. Kiti cha enzi cha shetani ni roho na sio mwili. Kiti cha enzi cha shetani tunachokiongelea wapendwa, ni roho ya shetani inayokuwa inatoa sauti kwa siri. Ni roho ya shetani inayokuwa inatoa sauti kwa siri, inayoamrisha mwelekeo wa maisha yako ya waje. Kiti cha enzi cha shetani ni roho ya shetani inayokuwa inatoa sauti kwa siri, na ile sauti inayozungumza kwa siri inakuwa inaamua mwelekeo wa maisha yako uwaje. Na hii sauti wewe unaweza usiisikie pale inapotolewa ndani yako, ila tu utakuwa unaona matokeo fulani yanatokea, ila kuna sauti huku ndani inayokuwa inazungumza kwa siri kana kwamba ni Mungu ndiye anayeongea, kumbe ni ile roho ya shetani ndiyo inayoongea. Nakumbuka miaka fulani tulikuwa tunafanya huduma na watu fulani wa intercession, tukavamiwa na roho ya kiti cha enzi cha shetani. Angalia kilichotokea. Tunaomba, tunakaa ukimya kumsikiliza Mungu, inakuja roho ya shetani inaanza kusema, na watu wanaamini ni Mungu amesema, kumbe ni shetani amesema. Ilituchukua muda kuja kufahamu kwamba ni Mungu ndiye ambaye, kwamba ni shetani ndiye ambaye alikuwa anatusemesha na sio Mungu. Na ilituchukua muda kugundua ni mlango gani amepitia. Angalia kilichokuwa kinatokea. Siku ya kwanza tukasemeshwa, mama mmoja akasemeshwa mume wake ni wakala wa kuzimu na ana mpango wa kuua watoto mmoja mmoja. Na huyo mama alikuwa watoto wake wanafeli sana darasani. Akaambiwa hata watoto wako wanavyofeli ni mume wako ndiye ambaye amewaloga, amechukua akili amepeleka kwenye biashara. Angalia yule mama tunaomba naye, ila ndani tayari amewekewa fikra mbaya juu ya mume wake. Anamuona mume kama agent, na kuna huduma kama mke anaanza kujisikia udhaifu kutoa kwa mume wake. Akikaa naye hivi, mume anapomuona bebi, wanaweza wakafanya mambo yao ya ndoa. Mke anamuona mume ni agent. Hebu niambie, akili itapokea hisia hapo? Hamna. Tukaenda tena siku ya pili, tukasemeshwa tena. Akasemeshwa baba mmoja, Mke wake ni mwenyekiti wa wachawi wa mtaa. Umeona hiyo? Nakumbuka na sisi pia tukasemeshwa walimu wetu shuleni ni wachawi. Kwa hiyo kila mtu akawa na mtazamo wa tofauti. Ile roho ikaenda mbali, katusemesha mabaya hata juu ya viongozi pale parokiani. Kwa unakuta sisi tukitembea tunaangalia tu mtu tunasema yule ni agent, yule ni agent, yule ni agent. Na ni intercession. Siwezi kuambia ni wapi kwa kulinda heshima hilo eneo. Unaelewa watu wa Mungu? Na si kwamba tulikuwa tumeanguka, hatukuwa tumeanguka. Kwa kuna roho iko inafanya kazi kwa siri na sisi hatujui. Na ndio maana wakati mwingine mtu anakaa kuomba namna hii, anakaa ukimya, anaona maono, anaenda kuyatekeleza, afu anakuta hayana uhalisia wa kile alichosemeshwa, na inaleta mafarakano. Anasema lakini Mungu aliniambia. Anarudi tena kuomba, Mungu, mbona uliniambia na sijaona hivyo? Kwa nini nimeenda kutekeleza haijawa? Nisikilize polepole. Huyo sio Mungu, ni kiti kimekusemesha. Kuna mahala fulani rafiki yetu mmoja alienda kufanya huduma, akatokeza dada akamwambia, nimeona we ni mume wangu, na yule jamaa ana mke na wamekaa kwenye ndoa miaka mingi. Yule dada anasema nimeona na nilifunga kavu. Kiti kimemsemesha. Nisikilize polepole. Dada mmoja akajaga akaniambia, mwalimu, mimi nina shida, nikikaa ukimya nasemeshwa mistari ya Biblia, afu nikienda siikuti. Nasemeshwa kabisa kasome kitabu fulani, afu nikienda hakipo. Au kasome sura fulani, nakuta hiyo sura mbona haipo. Labda mfano Mhubiri, mfano ina sura 12, anasemeshwa akasome sura ya 16, afu akifika kwenye Mhubiri anakuta labda mfano inaishia mwisho sura 13, sura ya 16 haipo. Anasema sielewi mwalimu, nisaidie, shida yangu iko wapi? Dada, kiti ndio kinachokusemesha. Kanda rabo shaka. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa unapokuwa unasemeshwa na kiti kinafanya kwa siri na wewe unakuwa hujui. Ngoja muda huu tuangalie kwenye kitabu cha Waamuzi, kuna kitu tupate pale. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya pili ule mstari wa 16 hadi wa 18. Waamuzi sura ya pili mstari wa 16 hadi wa 18. Waamuzi sura ya pili mstari wa 16 hadi wa 18. Nisikilize pole pole utaelewa. Anasema, kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa mikono ya watu hao walioteka nyara, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi, wakaiacha njia ile walioiendea baba zao. Walizitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote. Mwamuzi huyo, maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Oh, haleluya, kanisa la Mungu. Ndio msifu Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Angalia kinachotokea. Biblia inasema hawa wana wa Israeli Mungu aliwainulia waamuzi, wakawa wanawaongoza. Na wale waamuzi wakawa hawawaongozi kwa kauli zao, wakawa wanawaongoza kwa kauli ya Mungu aliye hai. Lakini angalia, wale wa Israeli walikuwa hawafuati kauli ya waamuzi, walikuwa wanafuata kauli ya miungu mingine. Kwa muamuzi akiwaambia Mungu amesema tufanye hivi, wanasikia, ila kwenye utekelezaji wanatekeleza sawa sawa na ile miungu inayosema ndani yao. Kwa Biblia inasema Mungu akawaokoa kwenye hatari nyingi, ila licha ya kwamba Mungu akiwaokoa na hatari na hatari, ila haikubadilisha wale watu, wakaendelea kufanya kama ile miungu inavyosema ndani yao. Mwamuzi anaongea, wao hawafanyi kama mwamuzi, wanafanya kama wanavyosikia huku ndani. Na hiyo wengine wakati mwingine wanaitikia amen, napokea, napokea. Wakiambiwa toa na sadaka wanatoa, ila wakitoka nje ya hekalu hawaendi kufanya kama muamuzi alivyosema, wanaenda kufanya kama kinavyosema huku ndani. Hebu niambie, tangu Charismatic imeanza, mikutano mingapi imewekwa? Watu wangapi wametumwa tangu ile kundi limeanza? Tungetakiwa tusikae hapa, tungetakiwa tuwe na hema huko nje, maana tumejaa full. Nenda kwa jamaa fulani, siwezi kumtaja jina, Njiro, jamaa fulani Njiro pale, watu ni anajiita mwalimu fulani pale Njiro, watu wanajaa top top, na wanaongezeka kila siku kila siku. Ni rahisi kuona vile na kukashi kwa sababu sio cha kanisa lako, ila sisi wa kwetu wako wapi? Wanasikia maneno ya mwamuzi na wanakiri kufunguliwa, ila ndani yao kuna viti vinasema sauti nyingine. Walipo sasa hivi ni kwenye hizo sauti za hivyo viti. Na usifikiri kila sauti itakuwa ni mbaya. Kuna sauti nyingine itakuwa nzuri kabisa ya maisha ambayo ni muhimu uwe nayo. Sauti nyingine itakwambia leo usiende, kila siku unafunga, hii biashara itafilisika, leo usiende. Kwa nini sauti mbaya hiyo? Nzuri kabisa, inakuhamasisha maendeleo ya kiuchumi. Na ukikaa kupima unaona ni kweli una shida, hutaenda. Wenzako watakuja, watasikia sauti ya kuwavusha, wewe utabaki pale pale, utakaa na mauzo ni yale yale. Una utofauti gani na aliyefunga akaja? Kama mimi nilifungua tangu asubuhi biashara yangu, nikafunga, nikaacha 8,000 kwenye draw, wewe ukabaki. Nikarudi kwenye kipindi nikafungua, tukaungana wote na wewe, tukafunga jioni, mimi na 16,000, wewe una 7,000. Nani ni mjanja? Kuna utofauti gani kati yangu mimi na wewe? Wewe umebaki pale kuridhisha mwili wako. Sasa nenda mbali zaidi, usiishie tu kwenye biashara, nenda na kwenye vitu vingine. Mimi nasonga mbele. Wapendwa, hizi roho huwa zina tabia ya kupofusha uwezo wa kuona na kusikia kwenye ulimwengu wa roho. Hizi roho za kiti cha enzi za shetani zina tabia ya kupofusha na kuweka ukiziwi wa kuona na kusikia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiangalia kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari wa 3 hadi wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema namna hii: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Sikia vizuri hapa mstari wa 3, mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, unaelewa? Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema wakati wengine wanahubiri injili, kuna wengine ile injili imesitirika kwao. Maana yake ni kwamba imefichwa, hawaoni kama inavyotakiwa waone, hawasikii kama inavyotakiwa wasikie, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Mungu wa dunia hii. Biblia inasema amepofusha fikra zao. Watahubiriwa, watakaa, ila hawatasikia. Na hata ukienda kwenye kile kitabu kingine nikupeleke pale uone, cha Injili ya Mathayo ile sura ya 13 ule mstari wa 14 hadi wa 15. Injili ya Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Injili ya Mathayo 13, 14, 15. Anasema namna hii: na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, sikia vizuri hapa, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa. Unaona, Kusikia mtasikia, ila hamtaelewa. Kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Oh, kwa unaelewa kwamba lengo la shetani kukufunga usikie ila usielewe, utazame ila usione kama Mungu anavyotaka ukuone. Lengo lake ni ili mwishoni usiongoke, usiokolewe. Wengine wanaita usiokoke, usisaidike. Na ndio maana mimi huwa nina kauli moja: si kila anayehudhuria kwenye kongamano, kwenye semina, kwenye mkutano atabadilika kama ule mkutano ulivyohubiriwa. Hata mumlete mtumishi kutoka wapi, kama ndani ya huyo mtu kuna kiti, hatobadilika mpaka kile kiti kimetolewa. Na watu wanadhani hili jambo ni la mtumishi na mtumishi. Ujue unakuta watu wamekaa kwenye kamati wanasema, tusilete mhubiri wa hapa hapa jimboni, amezoeleka, amezoeleka, tuchukue mtumishi kutoka mbali, tuchukue kutoka mbali. Nisikilize wewe unayesema amezoeleka, na wewe pia una kiti, kwa sababu anayehubiri ni mtu, ni Roho Mtakatifu. Hebu niambie, mimi nayasema hapa kwa akili yangu ningejua una kiti wewe, una kiti, kwa sababu anayehubiri ni Roho. Kwa hata mngeleta mtumishi kutoka wapi, mtakuwa mmetumia hasara tu, gharama za bure, mmeweka hasara. Jambo la muhimu, toeni kwanza viti kwenye mioyo ya hao watu. Ukitoa kiti, injili ni very simple, watu kusikia, kuelewa na kupokea, kama kiti kimetolewa ndani yao. Na ndio maana wewe hamna aliyekuhubiria ukaja hapa. Umekuja kwa sababu ndani yako kuna kitu kimesukuma nenda, kuna kingine kikakuzuia usiende, ukakikemea, kaa nyuma yangu shetani, naenda kwa jina la Bwana. Ukaja na umekaa na unasikia. Na wako watu wameshuhudia hapa, wanasema waliposikia somo wakaenda kulifanyia kazi manyumbani kwao, lakini kuna wengine waliposikia, walipoondoka wakafuta pale pale. Kwa nini huyo amesikia ameenda kufanyia kazi? Ina maana ndani yake hakuna kiti, kuna Roho wa Bwana peke yake. Hakuna miungu inayoshindana na Roho. Roho akisema omba, anaomba, hakuna kinachomwambia lala, saa hizi ni usiku. Ujue wakati mwingine kiti kinaweza kikakuzuia hata kupokea Ekaristi. Umekaa tu unasikia kitu kinakuhubiria huku ndani, leo usiende kupokea, maana una dhambi. Kinakukumbusha na dhambi fulani ya zamani. Uendi. Unaona mtu amekaa kwenye mstari namna hii, anarudi tena kwenye benchi kukaa. Wapendwa wanamuuliza, mbona ulirudia njiani? Kuna kitu nilikuwa natengeneza. Ndio lugha za wapendwa. Wewe tuambie tu ukweli kwamba nina kiti huku ndani kiliniambia nirudi. Maana kikikutana na Yesu Ekaristi kitateketea. Andarabusha. Mimi naendelea pole pole na muda wetu nao unakimbia pole pole. Kiti cha enzi cha shetani kina mamlaka ya kufanya vita na watakatifu. Kiti cha enzi cha shetani kina mamlaka ya kufanya vita na watakatifu. Kwa mara ya kwanza tumeona ni roho ambayo inatoa sauti, lakini pia sasa hizi tena tunagundua kwamba kina mamlaka ya kufanya vita na watakatifu. Kiti cha enzi cha shetani kina mamlaka ya kufanya vita na watakatifu. Kwa wapendwa, hichi kiti cha enzi cha shetani ambacho tumezungumza tukasema ni roho ambayo inatoa sauti, lakini pia hii roho wakati mwingine huwa ina mamlaka ya kufanya vita na watakatifu wa Mungu, na inafanya vita kwenye mioyo yao na kuweka utiisho ndani yao wa kuwafanya wadanganyike juu ya zile sauti zinazohubiriwa. Na ndiyo maana ni rahisi kumcheka mtu.
Aliyepoteza mwelekeo wa kiroho. Ni rahisi sana kumcheka, lakini akikukuta wewe ndio utagundua kwa nini fulani alipotea. Ni rahisi sana kumcheka mtu aliyepoteza mwelekeo wa kiroho. Ni rahisi mno kumcheka mtu aliyeanguka, ni rahisi sana. Ila ukibanwa ndio utagundua kwa nini alianguka. Wapendwa, hichi kiti huwa kina utiisho wa kutiisha mtu. Twende polepole kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Tutamalizia hapa kwa leo. Ufunuo ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema namna hii: Kisha nikaona mnyama akatokea katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vile vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi cha uwezo wake mwingi. Sikia hapo vizuri, na kiti cha enzi cha uwezo wake mwingi. Afu anasema hivi, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake likapona, dunia yote ikastajabia yule mnyama. Afu sikiliza polepole ule mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Tena akapewa kufanya vita. Nani huyo? Yule aliyeonekana kwenye kiti cha enzi cha yule mnyama. Akapewa kufanya vita na watakatifu. Afu sikia hii kauli, na kuwashinda. Na kuwashinda. Yaani kufanya vita na sisi na kutushinda. Afu anasema akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Ndio maana kule mwanzoni nilikwambia hichi kiti ni ngome imara ambayo unatakiwa kutambua kanuni za kuiangusha, kwa sababu kimepewa mamlaka ya kufanya vita na wewe na kukushinda. Unaelewa shetani anapopewa mamlaka ya kukushinda? Unaelewa userious anaokuwa nao anapopambana na wewe? Sio userious wa kawaida. Sio userious wa kawaida. Kuna wakati mtu unaamka kuomba, unasikia kabisa usingizi mzito unakurudisha tena, rudi wewe ulale. Kwa nini? Ni kiti kimepewa mamlaka kipambane na wewe na kikushinde. Unajitahidi kukaa, unaanza kuomba namna hii, miayo zinafululiza tu, unaendelea, usingizi mzito, unasema ngoja nishuke kitandani nikae kwenye kiti cha kawaida tu, labda cha plastiki au cha mbao, unakaa, usingizi unakupiga pale. Wakati mwingine baadhi ya watu wanaenda mbali, anaamua hata kutoa nguo zote, anabaki mtupu kama alivyozaliwa, ili baridi impige mwili usipate usingizi. Hizi ni siri za waombaji, wanaelewa. Anaanza kutembea pale ndani, yuko mtupu, anaomba namna hii, na vunja na bomoa, na muda huo hana nguo hata moja. Yaani yote hayo ni mapambano na usingizi. Anapambana usingizi umwachilie. Na mtu akikaa kumtazama kwa nje utafikiri ni mchawi analoka, kumbe sio mchawi. Kasogea uone moto unaokutana nao. Yuko turapa shakande na bomoa hizi ngome. Utupu. Anazuia usingizi usimpige. Mwingine anaenda mbali, anaenda kuingiza uso kwenye friji. Anapambana. Kama wewe uombaji unaweza ukafikiri ni drama anazoongea, lakini wanaoomba maombi mazito wanaelewa anachosema. Kwa nini? Kuna watu wanakunywa maji mengi ili aamke kuomba, maana anajua asipofanya hivyo anapitiliza hadi asubuhi. Maana kama ni alarm italia hasikii, au aliweka hii alarm ikilia anaminya yeye anaizima. Kwa nini? Amepewa mamlaka ya kukushinda. Kwa anakuwa ana nguvu kubwa anapopambana na wewe. Kwa mtu wa Mungu aliye hai, unahitaji na wewe kuongeza spidi isiyokuwa ya kawaida ili kuweza kumpiga huyu adui anayepambana na sisi. Nimalizie kwa kukusemesha hivi vitu kadhaa. Kiti cha enzi cha shetani kina utofauti wa kuwa ndani yako na kuwa nje yako. Kuna watu ambao wanatawaliwa na kiti cha enzi cha shetani, kiko ndani yao, kinaongoza maisha yao, na kuna watu ambao Kiti cha enzi cha shetani kilishawashindwa, kilishawatoka, kiko nje, kinapambana nao vita. Kwa hiyo hapa kuna mafungu mawili ya watu. Kuna watu ambao wanamilikiwa na kiti na kuna watu ambao kiko nje kinapambana nao kwa vita. Wiki ijayo tukipata nafasi, kama viongozi wakitupa nafasi, tutaendelea na hili somo, tutaona utofauti wa mtu ambaye kiko ndani na mtu ambaye kiko nje kinapigana naye vita kikoje. Leo nimalizie kwa kusema hichi kitu kwamba kiti cha enzi cha shetani kinapoinua vita ndani yako, kuna mambo makubwa matatu ambayo nikuachie nayo. Jambo la kwanza, unaweza ukawa umekaa na sauti ikahubiri uache wokovu. Unaweza ukawa umekaa na sauti ikahubiri uache wokovu. Umekaa tu, sauti ikawa inahubiri huku ndani, acha wokovu, na inakukumbusha watu mbalimbali ambao walishikilia wokovu na hawakufika popote. Umekaa tu, tena inakubana kwenye jaribu fulani, afu inakutundika pale kwenye lile jaribu, linakupiga piga kwenye lile jaribu, afu ukiwa kwenye mateso ya lile jaribu, sauti inaanza kuhubiri huku ndani yenyewe tu, acha wokovu. Unaanza kukumbuka kuna mzee fulani alikuwaga kwenye kundi letu, mkongwe, siku hizi yuko wapi? Unakaa kutafakari, hamna kitu pale siku hizi. Kwa na mimi niendelee vya nini? Unaanza kutamani kuacha. Eneo la pili, zinaweza zikakuhubiria kifo wakati ambao wewe unangoja uhai. Zinaweza zikakuhubiria kifo wakati ambao wewe unangoja uhai. Unapongoja uhai wa jambo lako, aidha mradi wako, maisha yako, kitu fulani unaombea, unategemea kukiona kwenye uhai fulani, hii sauti inakuja ndani yako, inaanza kuhubiri kifo, inahubiri kifo, inahubiri kifo, kwamba hilo jambo halitaenda popote, haya mahusiano yatakufa tu, unapoteza muda wako. Na unasema hivi, ni Roho Mtakatifu au ni shetani? Mbona sielewi sauti? Unaenda kuomba tena, unasikia tu hicho kitu kitakufa. Hivi ni Mungu? Unakaa kuomba. Ukiwa kwenye kuomba na umewaka moto wa maombi, unasikia sauti inakwambia endelea, niko pamoja na wewe. Ukitoka kwenye kuomba, ukirudi kwenye ubinadamu, sauti inakwambia wewe acha, ni hasara, ni hasara. Kwa unakuta mtu anapambana na sauti mbili, aelewe afuate hii. Nakupa hii siri leo, jua ni kiti cha enzi cha shetani kimekaa pembeni, kinakutazama hivi, kinafanya vita na wewe. Mungu ni yule anayekusemesha ukiwa pale kwenye maombi umewaka moto, huyo ndio Mungu. Na ukitoka hapo, ukitoka nje ya maombi, ukianza kusikia sauti nyingine, ni kiti kimekuinukia. Wapendwa, tusimame tukapambane na hichi kitu.
Sasa nitatokaje kwenye?
Ninaomba tusimame, tutaishia hapa kwa leo. Najua tungetamani tuendelee, lakini kwa ajili ya muda tutaenda kwenye maombi. Na maombi yetu ya leo ni maombi maalum ya toba, ya kila mmoja ataomba Mungu akamfunulie chanzo, akamfunulie chanzo. Ni wapi ambapo mlango ulifunguka, kiti cha enzi cha shetani kikamshambulia au kikamuingia. Yamkini umesikia hili somo, kuna vitu vimekugusa kibinafsi na umeanza kupata picha kwamba hapa nimeshambuliwa na kiti, au unahisi kama vile ninacho au sina, uelewi mpaka sasa hivi. Tutaomba kitu kimoja tu, chanzo. Ufunuliwe chanzo. Ukiomba kufunuliwa chanzo, ukiondoka nenda nyumbani kwako hii wiki nzima, endelea kuomba ufunuliwe chanzo. Kuna watu ambao mtaanza kuonyeshwa aidha kwenye ndoto au kwenye maono. Alafu tukikutana wiki ijayo, kama Mungu akikupa kibali cha kushuhudia utashuhudia. Asipokupa kibali pia it is okay. Tutajifunza tena, alafu tutaomba. Kwa sababu utakuwa umeshajua chanzo. Ukigusa kitaachia. Kwa sababu huwezi kupona kama hujajua chanzo. Amina, kanisa la Mungu. Kwa tutakuwa na maombi ya kuomba tufunuliwe chanzo. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ninasogea mbele zako. Ninakushukuru ee Bwana. Nimesikia neno lako. Nakiri kuelewa. Ninaomba unisamehe maeneo ambayo nimeshambuliwa na kiti cha enzi cha shetani. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maeneo ambayo nilitawaliwa na kiti cha enzi cha shetani. Ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi fulani, taja jina lako. Mimi fulani, ninaomba unifunulie siku ya leo nipate kujua chanzo na sababu iliyoingiza kiti kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, maana nisipouona mlango siwezi kutoka. Ninaomba unisaidie niweze kuona mlango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, hata vitu vilivyoko ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, vinavyoweza kuwa sababu na kizuizi cha mimi kuona mlango, ninaomba siku ya leo uweze kuviondoa ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Ninaamuru viondoke vizuizi vyote vya ubinadamu, vya kipepo, kwa jina la Yesu. Ninaamuru viachie, ninaamuru viachie, ninaamuru viachie, naamuru viachie, naamuru viachie, naamuru viachie. Endelea kutoa, endelea kutoa kila vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi kwa jina la Yesu. Toa ndani yako, toa ndani yako kila aina ya vizuizi vilivyokaa ndani yako vinavyoweza vikakuzuia kusikia sauti ya Mungu ya kukuonyesha chanzo cha hiki kitu kilipoingilia, cha kukuonyesha chanzo na eneo ambapo hichi kitu kinakutesea ni wapi. Ondoa hicho kiti, ondoa hicho chanzo, ondoa hivyo vitu, ondoa hivyo vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana wako watu hapa, Roho Mtakatifu ananisemesha wasiwasi. Kuna watu wako hapa ambao huwa wakikaa ukimya wanaanza kuingiwa na mawazo mengine nje na ule ukimya waliokaa. Akisema nikae ukimya kumsikiliza Mungu, kuna mawazo yanaanza kumuingia. Ayaondoa leo hayo mawazo, mwambie Mungu aweke huru fikra zako, mwambie Mungu aweke huru fikra zako. Yamkini umejaribu kukaa ukimya mara nyingi, Mungu akusemeshe jambo fulani, matokeo yake ulisemeshwa mstari wa Biblia ambao haupo, ambao haupo. Ni mstari wa Biblia uliosikia, lakini ulipoutafuta haukuona. Kuna watu mkisemeshwa kwa njia ya ndoto, mkiamka hizo ndoto zinakuwa zimefutika, hamzikumbuki. Unaota ndoto nyingi, lakini haukumbuki hata moja. Mwambie Mungu leo akusaidie hicho kinachofuta ndoto, hicho kinachofuta ndoto aweze kukiondoa, ili utakaposemeshwa uweze kuona, utakaposemeshwa uweze kuona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, achilia nguvu. Kuna wengine nguvu ya maombi imepungua, hata mkisema mkae kuomba majumbani kwenu, hamsikii nguvu ya maombi, hamsikii nguvu ya maombi, mnasikia ukavu, mnasikia ukavu, mnasikia kukosa nguvu, unasikia kuishiwa nguvu. Na kuombea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi ukaweze kuomba, maana hii ngome ya shetani ya kiti cha enzi inahitaji waliosimama imara ili kuweza kuibomoa, inahitaji waliosimama imara ili kuweza kuiangusha. Licha ya kwamba yenyewe ni imara, ila Yesu ni imara zaidi yake. Yesu ni imara zaidi yake. Yesu ni imara zaidi yake. Ora nguvu ya maombi iongezeke ndani yako, nguvu ya maombi iongezeke ndani yako. Eneo ambalo umechoka, eneo ambalo umechoka, eneo ambalo umechoka, eneo ambalo umeelemewa, eneo ambalo umeelemewa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akuinue kwa upya, Bwana akuinue kwa upya katika jina la Yesu. Rabashaka. Unaweza ukakamata.